Kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa kuwa linamshikilia na linaendelea kumhoji Diana Edward Bundala ambaye pia hujitambulisha kwa jina kama Mfalme Zumaridi.
Ningependa tuzungumzie ishu ya Mfalme Zumaridi, maana anaonekana anatishia sana huko mitandao.
Brother, sio mfalme, ngoja kwanza, subiri kwanza. Yaani siku zote usiseme mfalme, hakuna mfalme duniani. Don't say a king. Sawa. Usiseme mfalme, sema anayejiita Mfalme Zumaridi.
Anayejiita basi.
Anayejiita Mfalme Zumaridi. Hivi cheo cha mfalme, yani nani, hakuna cheo cha mfalme ambacho wewe tu umeamka umelala usiku ukaamka asubuhi ukasema hivi, let me call myself Mfalme Zumaridi. How, brother? Yaani umeamka umelala tu usiku ukaamka asubuhi ukasema hivi, naomba nijiite Mfalme Zumaridi. Yaani nataka nijiite. Hakuna kitu kama hiko brother. Na mimi ningependa kusema kwamba hata vitabu vya dini vimeandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani maarifa sio kwamba maarifa lazima ujue kwamba ugundue nini, hapana. Soma ni vitu vya ndani. Maarifa ndio kama haya ambayo tunaiongelea. Umekosa uelewa. Yaani you don't know which is best, which is not. Sio unaelewa kwamba ndio kitu ambacho kinafanyika pale. Mimi nashangaa mamia ya watu, mamia wa Tanzania. Sio kwamba amezaa watu yule. Sawa? Watanzania wetu ambao tunaishi nao mtaani. Sawa, tupo nao karibu, wanatoka asubuhi kweli wanaenda kumwabudu. Yaani you don't feel shy. Unaenda sehemu unasema kwamba atukuzwe mfalme. What's the kind of this? What is brother? Yaani unaenda sehemu unasema kwamba atukuzwe mfalme. Yaani mfalme mtu ambaye ametoka kiunoni mwa mwanaume. Si unaelewa? Ametoka kiunoni kwa mwanaume, amezaliwa kwenye tumbo la mama yake. Sawa? Yaani hakuna tofauti ya uzaliwa wake na wa kwangu. Hakuna tofauti ya uzaliwa, yaani uzaliwa wake na wa kwako. Alafu leo aje ainuke tu, akue afikishe miaka zake 50, miaka zake 40, nije nimuite mfalme au brother, sema anajiita Mfalme Zumaridi. Na mimi nasema anakosea sana. Duniani ambaye atakiwa atukuzwe aabudiwe ni Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja tu pekee. And everyone must trust on him. Si unaelewa? Yaani inawezekana leo mwanadamu ambaye tunalala naye ambaye atakufa, atazikwa, ataoza, leo mimi duniani tuje tumuite Mfalme Zumaridi. Vitabu vya dini vilivyosema kwamba wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maarifa yenyewe ndio hayo. Yaani inawezekana wewe unaamka asubuhi, unaenda na akili zako timamu, unaenda kwenye kanisa la mtu, sio ni sehemu, sio ni kanisa, sio ni sinagogi, unaenda tu unasema kwamba atukuzwe mfalme nani. I think umeona kitu ambacho kimetokea juzi. Kuna mmoja kati ya washirika wamesema kwamba wageni wangu wametoka India. Brother, hakuna watu waliotoka India pale. Hakuna mtu unaweza kukuta wale ni washirika wake. Watu wametoka sio wapi, wametoka Bonyoko huko, wametoka wapi, hata anasema wametoka India brother. Alafu mimi ninavyoona kwamba kuna harakati fulani kama za ushoga. Kitu ambacho nimekiona pale. Pale hakuna mwanamke pale. Lakini imeonyesha kwamba kuna mwanamke na mwanaume, eti wanacheza Kihindi. Sasa kuchikuchi unapiga kanisani. Brother, ushawahi kusikia wapi? Hivi ni kuchikuchi ni nyimbo ya kupiga kanisani?
Hapana.
Alafu mnainuka mnasema kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi. Watu wanajitia ujini, wanajitia uzombi, wanamtukuza mwanadamu. Yaani kitu ambacho tunakosea wabongo ndio hicho. Yaani tukosee kwingine, tusikosee kumkufuru Mungu. Yaani kumkufuru Mungu sio lazima uinuke ukasema ukamtukane Mungu, hapana. Kumkufuru Mungu hata kumtukana, I mean hata kumtukuza mwanadamu mwenzako. Hiyo ni kitu kibaya sana brother. Yaani unaamka asubuhi unaenda kumtukuza mwanadamu mwenzako, hao unaona kwamba huna akili. Labda kama cha kufanya ambacho hatuwezi kumlaumu huyu anajiita mfalme, sawa. Tumwambie kwamba asimame azae watu wake, yaani azae watoto wake wakue wawe washirika wake. Lakini sio kwamba unachukua watu wa Tanzania ambao kweli Watanzania wanaojielewa, unawaambia bwana, huku kuna uponyaji, sijui njoo, alafu tunakuja tunakutukuza wewe ni nani? Alafu kitu anachokosea jamani, tena unamtukuza mwanamke, yule ni mwanamke, sio? Unaelewa? Binadamu kama binadamu wengine. Alafu leo unasema kwamba nataka how brother, tunakosea pakubwa sana. Yaani sijui wamebebeshwa nini. Ni bora wale washirika wa Kenya ambao wanapigwa makofi, wanahimizwa usilale, lakini sio mshirika wa Bongo Mtanzania kabisa mwenye akili zako, mtoto wa mama Kizimkazi, umeamka tu naenda kumtukuza au brother, Mfalme Zumaridi huyo unayemwita ndo amekuumba. Umeona kitu ambacho kimenitia hasira sana brother. Hiyo kitu kumkufuru Mungu vibaya. Kumkufuru Mungu, unamtukuza mwanadamu mwenzako ambaye ametoka kwenye kiuno cha mwanaume, ametoka kwenye tumbo la mwanamke.
Leo unasema atukuzwe how brother? That's not serious. Because I'm so tired brother. Nimekuwa so disappointed. Yaani nimekuwa so disappointed baada ya kuona zile video. Watu wamesema wametoka India, watu ambao wametoka Bonyokwa, sio wametoka Tegeta, wametoka Goba. Leo tuambie watu wametoka India brother. How come? Watu wametoka, ule ni ushoga.
Na wewe unahisi ni nini kinawafanya Watanzania hadi waanze kufanya hayo mambo ya kumwabudu Mfalme Zumaridi?
Kushikwa akili na ujinga. Kitu ambacho kimefanyika bwana. Yaani kushikwa, yaani kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili zake timamu. Ina maana hauna akili wewe. Unapelekeshwa. Ina maana kwamba mtu leo ukianza kumtukuza mwanadamu, ina maana umekiuka misingi ya Mungu. Umekiuka misingi ya dini zetu ambazo tunazijua. Sawa? Umekiuka misingi, kama ni Muislamu umekiuka misingi ya dini zako. Waislamu wanamtukuza Allah. Wakristo tunaamini kwamba wanamtukuza Mungu wako, Mungu mmoja tu aliye hai. Sawa? Lakini sasa unamtukuza mwanadamu namna gani brother? Si unaelewa? It's so bad brother. Watu wanakosea, wanakosea sana. Watu wanakosa akili tu ya kujiongeza, wanakosa na yaani wanashindwa kujiongeza wenyewe kama wenyewe brother. Kitu kibaya sana.
Hebu naomba tu neno la mwisho kutoka kwa watu wote wanaokusikiliza na wanaokutazama sasa hivi.
Ya bwana, kwa watu ambao wananisikiliza na wananitazama pia, ningependa kuwaambia kwamba wanatakiwa wa focus na matokeo chanya, lakini pia waangalie kabla ya kufanya maamuzi, wazingatie kwamba maamuzi yako ambayo unayafanya, je, yatakuletea matokeo gani? Matokeo chanya au matokeo hasi? Sio, unaelewa? Na tunabidi tufanye vitu kwa ajili ya future zaidi. Kama ni muziki, tusapoti muziki, tusifanye ubaguzi. Yaani kama leo Diamond angebagua watu akisema mimi naenda Kigoma tu.